Ngoja kwanza shemeji. Sasa shemeji usilie, sasa shemeji usilie.
Shemeji mume wangu.
Hebu nyamaza kwanza. Niambie imekuwa kuwaje?
Shemeji yuko mmoja mrefu mmoja mfupi.
Unawajua?
Sifahamu sura yake ni shemeji.
Muda huo na nani ulikuwa wapi?
Nilikuwa chumbani nikatoka nikamkuta anambeba.
Shemeji, na mimi nahisi kuchanganyikiwa. Kulikuwa na ugomvi, yani mume alikuwa na ugomvi wote labda na watu hivi.
Hakuwahi mume wangu, hakuwahi.
Ngoja sasa, ngoja sasa, nyamaza sasa, usilie. Ngoja tuwapigie simu polisi kwanza. Ngoja tupige simu polisi. Yani aisee, mbona mauzauza haya? Ngoja tuwapigie simu polisi yani. Na mimi nahisi kuvurugwa sasa akili zangu. Sababu mwisho wa siku na mimi naweza nikatekwa yani. Eh? Alafu polisi nao unaweza unaona piga simu inaita we. Sasa wanatoleaga nini hii minamba? Eh? Sasa hapa kuna shida si tayari yani. Ah, inabidi wabadilike bwana askari wetu ese yani. Ona sasa. Halo. Naam. Unaongea na Mr. Majanga. Naongea kutoka Chinangali West.
Ndio.
Kuna tukio la uvamizi kidogo limetokea katika eneo hili, nyumba namba 15. Namba 15. Kuna uvamizi ambao umefanyika na ndugu yangu ametekwa na hao watu ambao hawajulikani yani.
Okay, labda katika uvamizi huo Bwana Majanga, kuna walikuja na silaha gani labda?
Eti shemeji walikuja na silaha gani?
Walikuwa wanapanga na malungu.
Walikuwa na panga, lungu, nyundo, bisibisi, kisu, yani zile silaha zote zenye ncha. Lakini hawakuja na silaha ya moto. Hawakuja na bunduki. Ukoona bunduki hivi?
Hamna kuja.
Hawakuja na bunduki yani.
Okay, mtu aliyetekwa tayari kutoka naye au yuko?
Yani mpaka sasa hivi ninavyoongea afande kwamba tayari ndugu yetu ametekwa na hatujui amepelekwa wapi yani. Kwa hiyo tunahitaji msaada wenu, na tangu litokee hili tukio haijachukua hata nusu saa.
Okay, basi naomba mtajie namba na sehemu ya sehemu hiyo.
Chinangali West, nyumba namba 15.
Okay, basi Janga, polisi watakuwa hapo ndani ya dakika.
Nitashukuru sana nani afande yani. Sasa shemeji nyamaza. Uje umesikia eh?
Ndiyo shemeji.
Askari wanakuja, kila kitu kitakaa sawa yani.
Lakini shemeji mdawa maskara anakuja naye hangaika basi. Mwangalie hata huko.
Sasa Idi.
Mwanangu mimi atalilea nani?
Eh? Usiseme hivyo bwana. Mumeo atapatikana yani. Atapatikana tu shemeji yani.
Shemeji.
Wewe tulia yani, tuliza munkari. Jeshi letu liko imara.
Shemeji mume wangu mimi. Ni tumbo sijui itakuwaje mimi.
Atapatikana shemeji yani. Eh? Jamani. Unanifanya na mimi.
Basi.
Askari wanakuja, askari wetu wako imara sana yani. Wanafanya kazi yao kwa umakini yani. Kwa naamini kwamba swala hili watalifuatilia kwa ukaribu yani. Alafu ukizingatia sasa hivi huu muda ni wa kazi yani. Eh? Hii ni serikali ya kazi. Kwa hiyo wanawajibika kiukweli. Kwa hiyo ondoa hofu, ni kutoe hofu yani.
Sawa.
Askari wetu wako imara, watafanikisha tu yani.
Jitahidi shemeji yangu.
Sawa. Ngoja tuwasubiri askari wafike.